Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Serikali ya Rais William Ruto imeweza kugundua kwamba Wakenya hawana kazi na wako na haja ya kupata kazi. Kwa hivyo basi wameamua kufanya biashara na tamaa ya Wakenya ya kutaka kazi. Wakenya wanataka kazi na serikali ya Bwana Ruto imeweza kuamua kufanya biashara kutoka kwa hiyo haja ya Wakenya kutaka kazi. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Waziri wa kazi, nikimaanisha Minister Cabinet Secretary for Labor Alfred Mutua, aliweza kusomewa vikali na kupigiwa kelele na wananchi ambao walikuwa na hamaki baada ya kazi ambazo wamekuwa wakitangaza kwamba wanawapea wananchi waende kufanya katika rubaa za kimataifa na wanawapeleka free, kuanza kuwaitisha wananchi watoe shilingi 90,000, wengine wanaomba waweze kutoa 150,000, wengine wanaombwa waweze kutoa shilingi 250,000 ndiposa waweze kupelekwa kwenye kazi hizo ambazo serikali imekuwa ikitangaza kwamba wamewatafutia wananchi wa Kenya. William Ruto na utawala wake wamekuwa wakisema kwamba kazi majuu, kazi majuu, kazi majuu, eti kwamba wanatoa wananchi wa Kenya hapa nchini Kenya waende kufanya kazi Qatar, waende kufanya kazi Saudi Arabia, waende kufanya kazi upande wa Cuba na Kuwait. Lakini sasa serikali imeanza kufanya biashara. Wamegundua Wakenya wengi wanataka kazi. Kwa hivyo basi utawala wa Bwana Ruto umeweza kushirikiana na agents. Wanataka kufanya kitu ambacho kinaitwa ubroka. Wanawaomba wananchi pesa ndiposa waweze kuwachukua katika rubaa za kimataifa. Hizi ndizo kazi ambazo William Ruto amekuwa akisema eti kwamba kazi majuu for free ameweza kuwatafutia wananchi. Hizi vitu zimekuwepo na Wakenya wengi wamekuwa wakiibiwa pesa. Ndizo hizi serikali inataka kuendeleza. Ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda mwanzo mwisho, ninarejea na mengi.
Najua nyinyi mmezoea kudanganywa, eh? Si ndio? Mmezoea kudanganywa, eh? Excuse me.
Ngoja. Ikoaje? Imekuja.
Excuse me.
Mwasi. Mwasi uko sawa?
Listen, eh?
Mwasi uko sawa?
Listen. Excuse me. Just listen to me, eh?
Mwasi uko sawa?
This is not a joke. We are dealing with people's lives. Kama uko na shida na anything we are doing with our process, toka peke yako uende. We owe you nothing, you owe us nothing. I want discipline. Nasikia? Kama una kelele kelele hapa, I don't deal like that. Sawa? Nimesema I want a few examples of the people who have been given because I want to explain to you the process so that you understand. Sawa? So kujeni hapa, use your... There are jobs here where the agent will tell you the employer is providing for you the air ticket, is providing for you money for this, money for this, but is not providing for you your medical fees and maybe your visa fee. And this is the charge and this is my small commission. There are others, especially the European ones, they are telling you the employer is not providing you anything. The employer is providing you a job, lakini wewe ujipange na hiyo German classes, ujipange na hiyo air ticket ya 90,000, ujipange na hiyo medical yao inataka 60,000. So they'll tell you clearly, the agencies here now are working under my watch. Hakuna mtu hapa atakula pesa ya mwananchi nikiwa mimi Alfred Mutua ndio waziri wa Labor.
Hakuna. Na hata kama umelipa pesa and you go and you fail your medicals, they will refund close to 95% apart from the small processing fee they used for getting Zoom and all that, they'll refund the money to you.
Naitwa Faith Kamweru, nimetoka Nakuru. Mi nikikuja hapa, mi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena sijui tu apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully, cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000 sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Nitamaliza siku gani? Hata hey, mi bedhi hata sijui niseme nini. 400, ati unakuta mwingine kwenda ati ni 400,000. 400,000 na nalipwa sure nini mshahara ya 45,000. Nitamaliza kulipa hii 400 lini? Some of us tuna struggle hadi kumaliza ile deni ya HELB. Hatujamaliza na still wametuongezea hizi vitu zingine wanataka tufanye. Kama wanataki kutusaidia waseme hawataki, na kama wanataka watusaidie fully, si kutuandikia hapa ati sijui mkuje sijui. By the way, hai make sense. So, kama wanataka kutusaidia watusaidie kabisa, na kama hawataki watuambie hawataki.
Yeah, kwa majina naitwa Felix Kalia, natoka Nakuru. Nimekuja hapa Harvest kutafuta kazi. Kazi yenye nimepata ni kazi ya security. Yes, chenye naweza uliza serikali ni hii kazi tukikuja hapa tulikuwa tumeambiwa ni free. Sasa hii kazi tumefika hapa tunaambiwa sijui nimepata kazi ya security nalipwa 70K. Naambiwa nilipe 230K as a commission. Hiyo pesa natoa wapi? Sina kazi yeyote na tulikuwa tumeambiwa kazi hapa ni free. Chenye naweza sema kitu kingine ni tumeambiwa ukipata hii karatasi umepata kazi. Sasa kila mtu hapa tuko over 2000 people, kila mtu ako na hii karatasi. Sasa hiyo kazi umepata. Kitu kingine tunaenda hapo kwa interview, tunaambiwa hakuna document yote unapewa. Unaambiwa tu andikisha tu jina na ni hivyo ushapata kazi. Hakuna interview unafanyiwa, ni jina tu na kazi ushapata. So chenye naweza sema hii ni scam. Hapa hakuna kazi.
Kwa majina ni Wycliffe Onyiego Nyangiri, ni mkazi wa Nakuru. Nimetembea hapa Rift Valley Institute of Science and Technology kutafuta kazi. Nimekuja nikapata kazi ziko aina mbalimbali, madereva zote ziko. Mimi specifically nilikuwa natafuta udereva juu mimi ni dereva. Nimefika huko, nimepata kazi, nimejiandikisha. Shida yenye nimeona ni kubwa sana. Ya kwanza, nafika huko unaweza pata mtu hata ana documents wao tu, unaandikishwa kwa hii karatasi, unaandikishwa, unaambiwa ukiandikishwa hii ushapata kazi hata kama ni dereva bila kuangalia hata documents. Secondly, hao ma agents ni wale tumezoea. Miaka ya nyuma wengi wetu vijana tumetafuta kazi nje. Tumeenda kwa hizi agencies kama karibu zote. Na tunaambiwa commission. Same same thing ndo wananiambia hapa. Na hiyo serikali imetuambia kazi ni bure, eti ni kitu kidogo tu unaweza lipa ya kukupeleka huko. The other day nisikia CS akisema eti wale wenye kazi walimwambia awapelekee watu na huko. So hii ni biashara, ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60K, naenda kupata 60K huko. Hiyo sasa ni familia nitatumia ama ni ile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Wameleta biashara wameweka ndani mambo na bank. Hii bank ukichukua watakuchukulia loan wakulipia hii 250, alafu tena ulipe kutoka huko. Hii bank iko na interest. Nikifanya mwaka mzima nilipe hiyo deni labda, na niko na familia inategemea mwaka na nusu, nitarudi na nini? So hii ni kama ni scam tu. Hapa passport ndio hii wanasema passport imeongezwa, waliongeza pesa ndio tushike. Wameongeza pesa ndio watuambie shika passport, watusukumie kazi uongo, alafu tuchukue passport. Hiyo pesa inaenda kwa serikali. Hiyo pesa inaingia kwa mikono ya serikali. Hiyo ni uongo.
Ninakuomba kama wewe ni mpenzi mtazamaji ambaye anatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja ukapiga subscription, ulike video, alafu uweze kubonyeza kengele ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media, kipindi ambapo tunaachia matukio unayapata wa kwanza kabisa kuyaelewa. Vile vile unajua kupiga subscription ni njia moja ya kuweza kuboost kituo chetu kiweze kufikia watu wengi kabisa. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. By the way, Ebu tuweze kureason vizuri hapa hivi kama Wakenya. William Ruto, rais wetu wa taifa la Kenya, aliweza kuambia wananchi kwamba taifa letu la Kenya halina kazi. Na hivyo basi ameweza kuwatafutia vijana kazi katika rubaa za kimataifa. Akaweza kuambia kwamba atawachukua free of charge. Nilisikia akisema kwamba mpaka Kenya itawalipia ticket. Si alisema hivyo, atawalipia ticket. Sasa hivi ameweza kugeuka. Anataka uweze kutoa pesa za air ticket, uweze kutoa pesa za commission, ndiposa uweze kupata kazi. Just imagine, ladies and gentlemen, hawa watoto ambao wanaagizwa waweze kutoa shilingi, mwingine anaombwa 90,000, mwingine anaombwa 150,000, mwingine anaombwa 400,000 ndiposa aweze kupata kazi majuu. Wengine wao ni watoto wa maskini. Mtu kama mimi natoka kule kijijini, kupata shilingi 500 ni adimu, ni ngumu. Just imagine, mama ameweza kufanya kibarua, amemfunza mtoto wake, maybe amesomea uhandisi, engineering, kazi imekosa. Mtoto ameamua kwamba wacha niende nijaribu hizi kazi ambazo William Ruto amekuwa akisema kwamba ni kazi majuu, kazi majuu za bure. Cha kushangaza, mtu anafika hata certificate hauitishwi, na walikuwa wanasema kwamba wanataka qualified Kenyans, hata certificate hauombwi, hata kitambulisho hauombwi. Kitu ambacho unaambiwa andika jina, utoe pesa. Si hii ni biashara, alafu hii ni conning Kenyans. Utajuaje Mr. Eagle Ezra ameweza kusomea udereva? Umewaambia waandike majina, umewaomba pesa. Utajuaje Eagle Ezra is a qualified driver? Mtoto wa maskini kule kijijini atatoa wapi shilingi 150,000 ndiposa aweze kupata hiyo kazi? Mwingine anaomba 300,000, 400,000. Eti kana kwamba, hata kana kwamba hauna hizo pesa, serikali inakupea loans. Inakupea loan ya 400,000 kama commission, unaendea Qatar na mshahara unaenda kupokea 40,000. Mwingine umesikia amesema eti 40,000, mwingine amesema 70,000. Na huyu wa 70,000 anaenda kuandikiwa loan ya 400,000. So ladies and gentlemen, hii loan ya 400,000 atakuja kulipa lini na mshahara ambao analipwa ni 70,000? Watoto wake nyumbani, familia inamtegemea. Hii ni biashara. They are conning Kenyans in form of jobs majuu. Hizi ni vitu ambazo Wakenya wamekuwa wakifanyiwa. Wengine akina dada zetu wanadanganywa hapa eti kwamba wanachukuliwa Qatar kwenda kufanya kazi, wanatoa commission, hizo pesa zinapotea. Ndizo hizi tena unasikia wanaitishwa. Eti Alfred Mutua anawaambia eti hizo pesa zikipotea mtajua mimi si waziri. Kwani hii ni mara ya kwanza hizo pesa zinapotea? Si hata ama victim. Nani anakumbuka kipindi cha World Cup? There is an agency from Eldoret. Kipindi cha World Cup Qatar tuliweza kuomba 40,000 kama commission. Hizo pesa zilipotea hadi wa leo sijawahi pata hata shilingi. Tulidanganywa tutoe pesa eti kwamba tunapelekwa Qatar kwenda kufanya kazi. Beach boy.
Hizo pesa hazijawahi rejeshwa hadi wa leo. Na the same same commissioners ndio wanatumia kuweza kusquander, kuweza kuwaibia wananchi kazi, yani pesa, in the name eti kwamba wanataka kutafutia kazi. Ladies and gentlemen, Rais Ruto kama anataka kuweza kuwasaidia wananchi, kitu ambacho atakifanya ni hichi, aweze kuwaundia kazi katika taifa letu. Kama anataka kusaidia taifa letu la Kenya, aweze kuunda ajira katika taifa letu, na wala sio kuanza kuwapea wananchi loan akienda kuwaibia pesa zao. What is your take, ladies and gentlemen? Hii ndio ile kazi ambayo walikuwa wanasema ni ya free. Sasa hivi wameweza kugeuka wakisema eti kwamba commission. So kama unatoa commission, hiyo kazi inahesabiwa kwamba ni ya serikali ama wewe ndio umeweza kujitafutia, kwa sababu umeweza kutoa pesa zako. Na serikali ilikuwa inasema kwa hapo awali kwamba wanawatafutia wananchi kazi for free, hawatoi hata shilingi. Rais Ruto alikuwa anasema eti kwamba ametembea Germany, ametafuta hizo kazi. Hizo kazi ziko wapi? Ndizo hizo Wakenya wanadanganywa watoe pesa. Tafadhali msidanganywe mtoe pesa. Mnadanganywa muweze kuibiwa. I don't know what is your take. See you in the next video. Chanua mwenzako na mwenzake aweze kumchanua mwenzake. Chanua mwenzako aweze kumchanua mwenzake. Msikubali muweze kuibiwa pesa. Hata sisi hivi ndivyo tuliweza kudanganywa kwamba serikali ndio ilikuwa ndani. Tukadanganywa World Cup, tukaibiwa 40,000. Please, msiingie kwa mitego.